Kaluta katika taifa hili la Tanzania, ingawa aliishi miongo minne tu, yani miaka 40. Alikuwa bado kijana, lakini kwa kweli wasifu wake ni wa kupigiwa mfano ambao sote tutausikia muda si mrefu kutoka hivi sasa. Bado tuzidishe makofi jamani. Najua Waswahili huwa hatuna jambo dogo wala hatuna shughuli ndogo. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, fa a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Natoa shukrani zetu za dhati kwa niaba ya familia, kwa ndugu wote ambao mliacha shughuli zenu ili kuja kumuenzi marehemu Sheikh Kaluta Amri Abedi. Mwenyezi Mungu awabarikini katika kila la khair. Sheikh Kaluta Amri Abedi, watu wengi wanashangaa alikuwa na vipawa vya namna gani na kitu gani kiliweza kumfikisha huko. Kuna kitu fulani cha msingi ambacho kilianza toka katika familia yake, msingi wa dini, malezi ya kule Kigoma, Ujiji mpaka kule Kongo, Uislamu ulienea sana. Kwa hiyo msingi huu, kutokana na akili yake pevu na nyepesi ya kuweza kukamata vitu, aliweza kuishika ile misingi ya asili ya dini. Na toka utoto wazazi wetu wanatusimulia kwamba alikuwa na makarama ya aina fulani ambapo yaliweza kuwashangaza hata wale wakubwa. Ujiji kuna desturi, kabla watoto hawajakwenda shuleni wanawapeleka kwanza madrasa. Kwa hiyo alisoma kule madrasa na akaweza kupata ile misingi ya kidini, akaweza kupata misingi ya kuweza kuwasiliana na Mwenyezi Mungu, akaweza kupata elimu ya kuweza kumlilia Mwenyezi Mungu katika ibada na kupata mafanikio na kupata ndoto, jambo ambalo lilimuimarisha toka katika utoto wake. Marehemu baba yake alikuwa kama vile alipata ufahamu fulani kwamba atapata mtoto mmoja atakayekuwa simba mwenye akili sana. Kwa hiyo mara kwa mara alikuwa anasema kwamba atazaliwa simba wa Lumona. Wakati alipopata habari za kuzaliwa kwa mtoto, aliambiwa kwamba umepata mtoto. Pale pale alipiga kelele akasema, simba wa Lumona amezaliwa, na akapewa pia jina la Kaluta. Kwa hiyo hali hii aliendelea nayo, na akili zake zilizopevuka zilikuwa za hali ya juu toka utoto. Hata alipopelekwa chuoni alionyesha vipeo hivyo, na baadaye katika maisha yake ya baadaye akaja kukutana na Sheikh Mubarak Ahmad, Sheikh wa kwanza Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya, ambaye akamintroduce katika mambo ya dini walipokuwa kule Tabora Secondary School. Wanasoma pale, alikuwa darasa moja na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mzee Maswanya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wanafunzi kama ilivyo ada na desturi walikuwa wakijadiliana na kadhalika. Sheikh Mubarak alipofika katika shule ile, alipotoa mafundisho ya Kiislamu ambao kwa mara ya kwanza waliyasikia, falsafa za ndani za kina ziliwavutia mpaka wanafunzi wa Kikristo wakawa wanakuja pia katika ile darasa la Sheikh Mubarak, kwa sababu kulikuwa na debates nyingi sana, na matokeo yake akapata mafanikio makubwa. Nisingependa kuzama sana katika swala hilo kwa sababu ziko mada zimeandaliwa, lakini najua wengi katika hizi habari za kiroho hawana. Kitu kimoja nikwambieni, wakati marehemu yuko Rabwa Pakistan anasoma, alienda kule mwaka 1953 Na akarudi mwaka 1956. Siku moja katika mstarini pale alikuja Sheikh Amri Abedi kwa wenzake akawaambia, mtakuwaje mtakaposikia kwamba Amri Abedi amekuwa meya wa Dar es Salaam? Wale wote wakacheka, sababu wakati ule ukoloni ndio ukoloni umeshika kweli kweli. Akasema, msicheke, Mwenyezi Mungu ameniotesha katika ndoto, nimeona kwamba nimekuwa Lord Mayor wa jiji la Dar es Salaam. Alikwenda kule 53, akarudi 56. Kulikuwa na mwanafunzi mwingine ambaye alioteshwa ndoto wakati Sheikh Amri Abedi alikuwa amefunga kwa siku 40 mfululizo kule. Mwanafunzi mmoja akaona katika ruya kwamba kila mahali duniani, kwenye miti, kwenye nini na kadhalika, imeandikwa As-Sayyid Amri Abedi, Mheshimiwa Amri Abedi. Kwa hiyo aliporudi mwaka 56, Sheikh Mubarak Ahmad akiwa ndio sheikh wa kwanza wa Ahmadiyya katika Afrika Mashariki yote, akamtumia telegram wakati ule kwamba nimefanya istikhara, yani maombi mahsusi ya kumuuliza Mwenyezi Mungu, na nimeonyesha kwamba kuwa kwako Dar es Salaam kutakuwa na faida kubwa kwako wewe na kwa jamaati pia. Kwa hiyo nenda Dar es Salaam. Akenda Dar es Salaam. Kule ndiko akakutana na wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kadhalika. Na mwaka 1960 akachaguliwa kuwa meya wa kwanza Mwafrika wa jiji la Dar es Salaam. Kutimia sasa hali hii zilikuwa nyingi sana hata kabla hajaenda Pakistan, kwa sababu ya mfinyu tu wa wakati. Ni kwamba tu nitakuelezea kwamba hizi ndizo vitu vilivyomfanya athirike sana na kuipenda na kuizamia sana Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na vitabu vya dini vya aina mbalimbali. Matokeo yake kwamba vikampa elimu ile ya nuru ya kimbingu ambayo ukichanganya na nuru za kidini, kwa sababu chimbuko la nuru zote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alifikia katika hali ile mpaka watu leo wanastaajabu kwamba huyu katika umri wa miaka 40 aliwezaje kufika huko? Ni kwa sababu alimpokea mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliyekuja, aliyetumwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu Sheikh Mubarak Ahmad, akamlea katika njia hii. Kwa hiyo nuru ile ya kimbingu ndio iliweza kumfanya yeye akafika huku alikofika, na leo watu wanashangaa, lakini mlango ule uko wazi. Karibuni. Wamekuja marehemu Sheikh Amri Abedi alifanikiwa kupata watoto 7. Wa kwanza alikuwa ni dada yetu marehemu Bi Radhia ambaye tayari ameshafariki. Yeye alikuwa na peke yake kwa mama yake. Baada ya miaka 14 nikazaliwa mimi. Mimi nilitokana na Bi Amina Hamisi binti Hamisi Mlenzi, ambaye huyu alikuwa ni mchumba marehemu Sheikh Amri Abedi kabla hata hajaenda Pakistan. Na aliporudi kutoka Pakistan, alipotaka kupeleka posa pale, akapewa mahari iliyokuwa kubwa sana kiasi kwamba wakati ule hakuwa na uwezo watu wa kifedha. Kwa hiyo alichofanya, alimwandikia barua khalifa wetu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya anayeongoza Ahmadiyya duniani kote, kama vile wenzetu wa Catholic wanaye Pope, sisi wa Ahmadiyya tunaye kiongozi khalifa wa dunia nzima. Wa Ahmadiyya tuna desturi ya kumwandikia yule. Alimwandikia barua kwamba na mchumba wangu wa siku nyingi na nime propose na imekuja kwamba mahari imekuwa kubwa kuliko uwezo wangu, kwa hiyo naomba uniombee dua nifanikiwe katika hali hiyo. Wakati ule ilikuwa na Telegram ndio ilikuwa mawasiliano wa kasi sana. Ikaja Telegram ikisema kwamba inshallah utamuoa binti huyo na wewe ndiye utakayepanga mahari. Ilikuwa ni kauli ya kustaajabisha kwa sababu baba alikuwa tayari kisha panga mahari. Kilichotokea ni kwamba alipata matatizo fulani babu yetu mzaa mama.
Kwa hiyo kule akapeleka agizo kwa mdogo wake Mzee Bakari Mlenzi kwamba muozeshe binti yangu Amina kwa Sheikh Amri Abedi bure, sitaki hata senti moja. Wakashangaa. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna ndoa bila ya mahari, akapanga basi mahari itakuwa kiasi fulani. Kwa hiyo hii ndio hali iliyomfanya Sheikh Amri Abedi akazama sana. Alikuwa akiswali usiku analia katika swala ya tahajjud mpaka mswala ule unaloa machozi akimlilia Mwenyezi Mungu, na alikuwa akipata ndoto nyingi ambazo zilikuwa zinatimia. Hii ndio siri ambayo ilimpaisha kule. Wengi wanadhani pengine alikuwa na akili sana na nini, wako wengi wenye akili, lakini ukitizama makaramu aliyokuwa nayo Sheikh Mubarak mwaka 1950 wakati anamsaidia kutafsiri tafsiri ya Qur'ani tukufu, siku moja akamtazama Sheikh Amri akamwambia, akamuuliza Sheikh Mubarak, anamuuliza Sheikh Amri, ni lini hali za Afrika zitaboreka? Mwaka 1950 Sheikh Amri Abedi hakuwa na la kujibu. Sheikh Mubarak akatabasamu akamwambia, ni pale wewe utakapokuwa memba wa LegCo, yani mbunge. Mwaka 1950. Mwaka 1960 anachagulia kuwa memba wa LegCo, yani mwakilishi wa Kigoma, miaka 10 baadaye. Hivi ndivyo vitu vilimfanya akazama zaidi katika ulimwengu wa kiroho, na matokeo yake Mwenyezi Mungu akamnyanyua, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, na waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi waambie mimi nipo karibu. Kwa hiyo ukimkaribia Mwenyezi Mungu, hali kama ile Sheikh Kaluta Amri Abedi wengi tu mnaweza mkaipata. Msisahau upande huu wa pili wa yule aliyetuumba na kutuleta hapa duniani na ameweka ishara nyingi. Kwa hiyo miaka 14 baadaye ndio mimi nikazaliwa kwa Bi Amina Hamisi Mlenzi, na jina langu pia lilikuja moja tu. Kwa kawaida Ahmadiyya tuna desturi ya kumwandikia khalifa alete jina, majina mara nyingi analeta ya mtoto wa kike na kiume kama hiyo hivi, lakini lilipokuja jina langu lilikuja jina moja tu, Bakri. Kwa hiyo nyumbani wakajua kwamba atazaliwa mtoto wa kiume. Wakati huo hakukuwa na vile vyombo tulivyo navyo siku hizi vya kuweza kupima ukajua mtoto wa kiume na nini unamuona wa kike. Hapana, ile ilikuwa ni ilqa. Na vivyo hivyo baada yangu mimi alizaliwa Bi Ummi, yeye amekuja, ningeomba usimame Bi Ummi, Ummi Bakri. Huyu ndiye aliyenifuata mimi. Mimi nilizaliwa mwaka 1957, yeye mwaka 1958. Wakati mama yetu akiwa na ujauzito wake, aliona ruya akiambiwa kwamba Ummi Bakri, umepata mtoto wa kike. Alipomweleza marehemu Sheikh Amri ndoto ile, akamwambia, alisema Ummi Bakri umepata mtoto, akasema kwamba utapata mtoto wa kike na huyo mtoto wa kike atakuja kuzaa mtoto wa kiume na utamwita Bakri. Na ndivyo ilivyotokea, akazaliwa mtoto wa kike na alipata mtoto wa kiume na kadhalika. Kiume alipata watoto 8. Kutoka Ummi Bakri akaja Suhel ambaye ni marehemu. Kutoka Suhel akafuata Amir, au tuseme Amir, Amiri Abedi. Waswahili tunasema Amiri Abedi, lakini Kiarabu ni Amir Abedi ambaye ndio ndugu yetu hapa. Kutoka yeye akafuata Adil Abedi, yeye anaumwa hakuweza kuhudhuria hapa, yuko nyumbani. Wakati marehemu Sheikh Amri Abedi amekwenda kutibiwa kule Rabwa, kule West German, Ujerumani ya Magharibi, mama yetu alikuwa ni mjamzito, mwenye mjauzito kubwa kabisa.
Siku moja alipata ruya, asema, anamwambia mama, na ilikuja pia kwenye diary yetu, anasema nimejiota nipo katika bustani moja nzuri sana na haifanani na bustani yoyote hapa duniani, na nikawaona ndege fulani wazuri sana kama tausi, lakini hawafanani na ndege yote hapa duniani. Mmoja wa wale tausi akawa ananijia, nikaongea naye katika lugha ya Kiarabu, je, Mola wako amekutuma uje uwe mwenzi wangu katika bustani hii? Yule tausi akawa anaitikia kwa kichwa. Basi akambeba tausi yule, akawa anazunguka naye katika bustani ile, anaongea lugha ya Kiarabu naye anaitika. Wakati ule hali yake ilikuwa imeshakuwa imeimprove ya afya, kiasi kwamba aliweza kuandika hata yeye mwenyewe na kueleza kwamba atarudi, lakini ghafla hali ikaharibika. Baadaye hakuweza tena kupata fahamu mpaka alipofariki, umauti ulipomkuta. Kwa hiyo aliporudi, nakumbuka mama yetu wakati ule aliporudi alikuwa mjamzito mkubwa. Alipoonyeshwa sisi pale pale alianza kulia, nakumbuka akaondolewa haraka haraka, sababu aliona amebaki na watoto wadogo. Mimi nilikuwa na miaka 7 wakati ule, mwingine 6, mwingine 5 na kadhalika na kadhalika. Sasa baada ya siku 40 ya kifo chake akazaliwa mtoto wake wa mwisho wa kiume ambaye aliacha ameandika kwamba akizaliwa aitwe Shafi Abedi. Huyu ni chartered accountant na amestaafu safari hii, na amekuja ndio yule pale. Tunao ndugu zetu wengi, kutokana na ufinyu wakati ningeomba tu wasimame, ile familia yote ya Sheikh Kaluta Amri Abedi, wako upande wa mamani kwetu, babani kwetu, naomba msimame wote. Wote, wakina Mtale, wakina nani. Asanteni sana, nashukuru sana kwa haya machache, ingawa nasema machache lakini ni mengi. Asanteni sana. Asalamu alaykum.